Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017, nikikwambia heri ya mwaka mpya nafikiri itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu tulionana mwaka 2016, leo ni mwaka mwingine mpya, mwaka 2017. Maisha ili yawe matamu yana pande mbili. Kuna wakati wa kulia, wa kucheka, wa kupanda, wa kuvuna, wa kudaiwa, wa kudai. Makazi ya zamani, makazi mapya, hii yote inaleta utamu wa maisha. Mimi nikukaribishe katika Clouds Habari mwaka mpya mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku mbili mkoani Kagera na baadaye akaagiza kuvunjwa kwa kamati ya maafa ilikuwa ikiratibu utoaji wa misaada. Eustace Benson kutoka Kagera ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Mbali na kutoa agizo hilo, Rais Magufuli akapata fursa ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya shule ya sekondari ya Ihungo Omumwani iliyobomolewa na tetemeko la ardhi la Septemba 10, 2016. Akizungumza na wananchi katika viwanja vya shule ya sekondari ya Ihungo, ndipo akatoa agizo la kuvunjwa kwa kamati ya maafa ya mkoa huo.
Lakini kwa sasa haya ya maafa yamekwisha. Kashughulikie wananchi wakafanye kazi. Na kamati ya Brigedia Jenerali Msuya yuko wapi? Hebu simama. Haya. Wewe ndio ushughulikie haya masuala mengine.
Kuhusiana na shule ya sekondari ya Umumwani iliyokuwa inamilikiwa na jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameagiza kuhamishiwa serikalini ikiwemo walimu na wanafunzi wake kutolipa ada.
Kwa hiyo wizara zinazohusika, na bahati nzuri Profesa Ndalichako yuko hapa, wafanye mikakati ya kuhakikisha kwamba ile shule inarudishwa, inakuwa mali ya serikali. Kama kuna madai yoyote yanayodaiwa na jumuiya ya wazazi, serikali itawarudishia, na wale walimu walioko pale pamoja na wanafunzi moja kwa moja wataingia serikalini.
Baadaye ikafuatia neema kwa wakulima ambao amewaondolea kodi zisizokuwa za lazima kwa wakulima wa kahawa ambao ndio tegemeo lao kuu.
Mkulima wa kahawa alikuwa anatozwa kodi zaidi ya 30. Kwa hiyo ukishapeleka kahawa yako inakuwa na bei ya chini kwa sababu ya makodi, na yale makodi yanaenda kwa watu kwenda kula tu. Kama mnafikiri kodi ni safi sana za kilimo, na ninyi nendeni mkalime mjue shida ya kulima.
Kwa upande wake, balozi wa Uingereza hapa nchini Bi Sarah Cook amempongeza Rais Magufuli na serikali yake kwa jitihada za kupambana na rushwa na kutoa elimu bila malipo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea na kumjulia hali mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani almaarufu kama Profesa Maji Marefu anayepatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. James Letu ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Mara zote mgonjwa hupata ahueni na kujisikia faraja pale anapoona ndugu, jamaa na marafiki wanamtembelea na kumjulia hali huku wakimtia moyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni miongoni mwa viongozi wanaotambua utu, ambapo mapema leo amemtembelea na kumjulia hali mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani anayepatiwa matibabu hospitali ya Kairuki Dar es Salaam.
Vizuri.
Lakini nashukuru Mungu pole, bora umefika nifarijika sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, sawa.
Profesa Maji Marefu amemshukuru Waziri Mkuu kwa kumjulia hali na kuelezea hali yake kiafya kwa sasa.
Sasa hivi naendelea vizuri tu, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na afya yangu inaendelea kuwa nzuri.
Profesa Maji Marefu anayesumbuliwa na maumivu ya mguu na kichwa anatarajiwa kwenda nchini India kupatiwa matibabu.
Mpaka sasa hivi serikali imenipa kibali cha kwenda nje ya nchi kwenda kutibiwa, lakini bila hospitali ya Kairuki kunifanyia nini, hata huko nje nisingefika, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya zaidi hapo katikati.
Dr. Benjamin Mohamed, kaimu mganga mkuu hospitali ya Kairuki, anaeleza hali aliyokuja nayo Profesa Maji Marefu.
Alikuja akiwa anasumbuliwa sana na kichwa, alikuwa anapata kizunguzungu, nyonga ilikuwa inamuuma, Pamoja na tumbo. Tulimfanyia baada ya kumuona, tulijadiliana naye na tukaona kwamba ni vyema tumpumzishe. Tulijadiliana pia na madaktari wengine kwa ni vyema tumpumzishe ili tuweze kumfanyia uchunguzi. Kwa hiyo tulimfanyia uchunguzi na tukaanza matibabu.
Tukiwa tumeanza mwaka mpya, tunakutakia uponyaji zaidi, Mheshimiwa mbunge wa Korogwe Vijijini. Ukatili wa kijinsia unaofanywa kwa wanawake kazini wakiwemo mamalishe wanaoendesha shughuli zao kwenye masoko umekuwa ukikwamisha jitihada zao za kujikwamua kiuchumi. Unajua ni kwa namna gani wamekuwa wakifanyiwa ukatili huo? Mimi ni kuombe uungane na Rachel Chizoza kwa taarifa yake iliyoandaa ambayo inasomwa kwako na Mahija Zayumba.
Kila kazi ina changamoto zake. Hivi unaweza kwenda kupanda basi kama huna nauli? Haya yamekuwa yakiwakuta mamalishe katika maeneo mbalimbali, hasa ya sokoni, kama anavyoeleza Asha Ali.
Kuna siku hapa, kwa mfano wiki iliyopita, kuna kaka kaja hapa kala chakula. Alipomaliza kula kile chakula akasema mimi dada sina kitu. Una kitu eh? Sasa itakuwaje na chakula ushakula? Sasa mimi ndio hivyo nimeogopa kuambia tangu awali, kutokana hivyo leo mimi siko vizuri. Basi unabaki sasa mtu unanungunika, ambaye nishakuja tangu asubuhi hapa nimeshaungua moto, mara hivi mara hivi, na mimi mtoto wa kike na mimi nina majukumu mengi, nina wazazi watu wazima wananitegemea mimi, na mambo yangu mengine, miundombinu mingine, mambo yangu hapa na pale, nategemea kwa kazi yangu. Sasa mtu anapokuja kunifanyia dharau ndani mbele ya kazi yangu, kwa kweli huwa nahuzunika sana.
Kwa kuiona changamoto hiyo, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kimeamua kutoa elimu kwenye masoko kuhusu ukatili wa kijinsia kwa kuwashirikisha wafanyabiashara wanawake wanaoeleza kinachojiri kwenye masoko yao.
Yaani ni uzalishaji ilikuwa, yani mtu akishakula ukienda pale kwamba ikabadilishe nguo. Kwa sababu gani? Si mama lishe si wanakuwa na zile uniform. Ikabadilishe kwanza uniform yako hiyo, sijui uwe smart, hasa vitu kama hivyo ujue ni mojawapo pia ya uzalishaji. Kwa nini mtu umwambie mtu akabadilishe nguo?
Mwanamke mwingine anamfanyia ukatili mwanamke mwenzie wa matusi. Yaani anajua kabisa huyu mimi namuweza kivyovyote vile, anamfanyia kile anachojisikia kumfanyia.
Kupitia mradi huo ambao umepewa kauli mbiu ya Mpe Riziki si Matusi, umefanikiwa kupunguza ukatili kwa wanawake sokoni, hasa kwenye masoko yaliyowekwa kwenye mpango huo likiwemo la Ilala, Buguruni na Kiwalani. Susan Mwaitenda ni wakili kutoka TAMWA anayesimamia mradi huo.
Kwa sasa hivi hali ni nzuri, matusi yamepungua sokoni, na vile vile serikali za sokoni viongozi wanatusaidia na polisi wanatusaidia. Ikitokea matusi, mtu mmoja anaenda kusema kwenye uongozi wa serikali ya sokoni kuhusiana na labda fulani amemtukana, mwanaume kamtukana, kuna chaji ambazo wanatozwa ukimtukana mwanamke au ukimtukana mtu yote sokoni. 20,000 unaweza ukatozwa kwa tusi ambalo umetukana. Kwa hiyo hii ilikomesha zaidi.
Iwapo elimu itaendelea kutolewa kwa jamii, vitendo vya unyanyasaji kwa kutumia lugha za matusi kwa wanawake kazini vitakoma.
Mpe riziki si matusi. Katika kutatua changamoto ya ajira kwa walimu hapa nchini waliohitimu na kukosa ajira shule za umma, taasisi ya Teachers Junction imeunganisha walimu zaidi ya 800 na wamiliki wa shule binafsi kisha kupata ajira katika kipindi cha mwaka mmoja. James Letuye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Huyu ni mmoja wa walimu wanaofurahia kazi yake na hii ndiyo njia anayoitumia kuhakikisha somo analofundisha linawaingia wanafunzi wake. Ni dhahiri kuwa kazi ya ualimu inapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa, kwani kila anayefanikiwa alianza kufundishwa kusoma na mwalimu, lakini baadhi ya walimu wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la ajira wanapohitimu vyuo.
Nilipomaliza chuo kikuu, nimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipomaliza nilikaa mtaani kwa muda mrefu bila ajira.
Taasisi ya Teachers Junction imeona changamoto hiyo na kuamua kuja na mpango wa kuwachukua walimu wasio na ajira kisha kuwapiga msasa na kuwaunganisha na wenye shule.
Jumla walikuwa walimu 1240 ambao waliweza kufika kwetu. Kati ya hao tuliweza kuwapatia ajira walimu 848.
Mradi huo unaenda sambamba na kuiongezea thamani kazi ya ualimu na mwalimu mwenyewe.
Sisi kama walimu hatutaki ifikie hatua ambako mwalimu ajione kama ni yani kama alikwenda kwenye ile kozi kwa bahati mbaya hivi.
Tunataka ifikie hatua ambako mtu akimaliza kidato cha sita anasema kwamba ya nakwenda kusomea ualimu.
Opportunity ikitokea tutamuita, ataenda kufanya interview. Na interview atafanya mara moja, ataitwa tena, tutamuita interview nyingine. Tutampa chance nyingi zaidi. Anapofeli atapata chance nyingine.
Hongera sana walimu, ninyi ni wa maana sana katika jamii na maendeleo ya taifa. Kila mmoja lazima alipita kwa mwalimu. Rais Magufuli alipita kwa mwalimu, Waziri Mkuu Majaliwa alipita kwa mwalimu, wabunge na mawaziri wengine wote, hata mimi pia nilifundishwa na mwalimu. Lakini bwana, kwa mwaka 2016 mwewe ambaye alifanya vizuri kabisa, hii ni nafasi yako nzuri ya kumwangalia huyo mwewe wa mwaka 2016. Nini, wapi, aliona nini? Karibu.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, poleni kwa kazi. Tunajua kuwa mnahangaika huku na kule kuzitatua changamoto za elimu katika wilaya yenu. Mnajitahidi sana. Sasa yote fanyeni, lakini musisahau kufika katika shule ya msingi Sengenya ili muone hali ya shule ilivyo. Hebu ione hapo. Umeiona eh? Ioneni vizuri. Mwewe hapendi kuzunguka sana kuhusiana na hili. Kwa ufupi, shule hii mazingira yake yapo taabani, tena taabani kweli kweli. Hebu ona madarasa hayo, yapo wazi kabisa, mpaka wanyama wanaweza kupita na kuingia darasani. Ona sakafu chini, vumbi tupu. Mavumbi yanawachafua wanafunzi. Kwa kweli, wanafunzi wanapotoka madarasani hawana tofauti na wale wanaotoka mgodini kuchimba madini. Kwa kweli shule hii inahitaji marekebisho ya hali ya juu mno. Sasa wahusika, fanyeni mpango maalum muinusuru elimu hapo. Mukidharau mutawalaumu wanafunzi bure, kumbe mambo mazito shuleni. Kutoka Nanyumbu kwenye shule ya msingi Sengenya, mwewe ameshaonyesha anaruka zake sasa. Huyo.
Mwewe amekwisha onesha na ameruka zake. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.